Semaje? Mwende mkafanyaje? Mkafanyaje? Sasa mko wangapi? Around 90. Double. Itakuja ngapi? Double. Double. Mungu wetu ni wa utukufu. Hata utukufu. Mungu wetu ni wa ongezeko.
So you won yesterday, you won today. It's up, it's up.
Wameshinda jana, nyie mmeshinda leo.
That's equal.
Kwa hiyo iko sawa.
Goat.
Ya mbuzi
And I point out the stomach,
na nikawa nikionyesha ile tumbo linavyofanya kazi na mapembe
how it works, the horns, and everything about the goat.
na kila kitu kuhusiana na mbuzi.
You will remember much more.
Utakumbuka zaidi.
And then we have one more thing.
Na tuna kitu kimoja kingine.
If we are doing the same thing,
Tukikifanya pia hicho kitu,
so if I'm going to teach you how to milk a goat,
nikikufundisha namna ya kukamua maziwa ya mbuzi, na nikikwambia
if I tell you, then you will remember 10%.
utakumbuka 10%.
If I show you a picture, how to do it, 60%.
Nikikuonesha picha namna ya kufanya utakumbuka 60%.
But if I bring a goat here
Lakini nikimleta mbuzi hapa na nikakwambia ujaribu kufanya,
and I let you try, you will remember 90%.
utakumbuka 90%.
So there's a Bible verse
Kuna mstari wa Biblia.
about, you remember, always where? From, yes, Stanley,
Stanley,
he will show you a Bible verse.
nitaenda kuonesha mstari wa Biblia.
So first he will say it.
Kwa kwanza
Come on.
nitaisema inatoka katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 39. Nao nasema hivi, Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndio amri kuu ya kwanza. Na ya pili inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Do you remember that verse?
Mnakumbuka andiko hilo?
Amen. But if it's the first time you hear it, will you remember it
Lakini kama ni mara ya kwanza ndio umesikia, utaikumbuka baada ya mimi kusema?
after he said it? Huh? No. But if he shows you,
Je, nikifanya na vitendo? Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 39 nao wasema hivi, Yesu akawajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ndio amri kuu ya kwanza. Na ya pili inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
It's easier to remember, huh?
Ni rahisi kukumbuka, si ndio?
It's easier.
Ni rahisi kukumbuka.
Maybe we will not come. But if we all stand up and we do like Stanley do,
Lakini kama wote tutasimama na tukafanya kama Stanley anavyofanya na tutasema maneno hayo wenyewe, tunaweza tukafanya hivyo?
and we say the words ourselves. Can we do that?
Tusimama tuishi hadi 39. Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndio amri kuu ya kwanza. Na ya pili inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Utakumbuka zako zote. Hiyo ndio amri kuu ya kwanza. Na ya pili inayofanana na hiyo, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Utakumbuka.
Now you've seen, heard it,
Mmesikia,
you've seen it, and you've done it.
mmeona na mmefanya.
I think you remember even more now.
Nadhani mnakumbuka hata zaidi sasa.
Even if you don't remember all,
Hata kama ukumbuki yote, kuna sehemu ya vitu unakumbuka.
you remember some of it. This is how our brain works.
Hivyo ndivyo akili zetu zinafanya kazi.
And it's a good thing to know when you're teaching the children and you want them to learn a Bible verse,
Ni kitu kizuri kujua ukiwa unafundisha watoto. Unahitaji wajifunze mstari wa Biblia.
to find movements.
Wajaribu kutafuta namna ya kutumia mwili wako.
Then they will remember easier.
Na watakumbuka zaidi, hata na wewe.
And even you. Okay?
Sawa watumishi,
You're welcome to sit down.
unakaribishwa kukaa.
Okay.
Na ina nini? Lakini kumbe mtoto pia ana haki ya kupewa nafasi kusoma mtoto kila kitu maisha yake pia. Haki ya kuishi pia. Mtoto ana haki ya kuishi. Sio kwa sababu mtoto ana makosa, hata ni mwizi, anafanya nini, huyu alafu tumtoe roho au tumfukuze. Hapana, mtoto ana haki ya kuishi. Haki ya kushirikiana na wenzake pia, ni haki yake pia. Sio mtoto wako kama wewe usiende shuleni, wewe kaa tu nyumbani, sio fanya nini na nini. Hapana. Ana haki ya kucheza na wenzake pia. Haki ziko nyingi sasa, hizi ni baadhi tu. Haki ya kupata chakula bora. Jamani, tumeongea hata jana pia. Kwa swala nini jamani? Virutubisho vya kiroho, vya kimwili pia. Kumbe mtoto pia ni haki ya kupata chakula bora. Ukimpa chakula ambacho sio bora, ndio hivyo afya yake inafanya nini? Inadhoofika, hata magonjwa mengine ambayo hayana maana yoyote. Ambapo ungempa chakula bora angekaa vizuri, akaishi vizuri. Pia kupewa elimu bora ni haki ya mtoto pia. Kuna wengine ambao watoto hawapewi nini? Elimu. Labda mtoto yupo kwako, labda baba kuna mtoto wa mwenzako, labda mwenzako huko anajua mwenyewe. Wanasema huyu aende wapi? Shule. Labda wa kwangu tu. Huyu mwingine aenda shule za nne za kina Kayumba zile, si ndio hivyo? Mwingine aenda international. Hapana, sio vizuri. Ni haki ya mtoto kupata elimu bora pia. Ni haki ya mtoto kupata nini jamani? Maji salama. Kutonyanyaswa kisaikolojia. Hiyo pia, hii pia ni mbaya sana iko kwa watoto na inaendelea sehemu mbalimbali pia chini chini. Wengine wanabakwa na wanalawitiwa. Hiyo pia sio nzuri. Kwa nini jamani? Kwa mtoto pia ana haki zake pia. Kwa sisi kama walimu wa watoto pia, ukiona kuna sehemu kama hiyo inafanyika kitu kama hicho, basi tufanye nini jamani? Tufuatilie, tuone kuna vyombo vya sheria. Bahati nzuri sasa hivi kila kata nafikiri na dawati nafikiri kila kata. Kwa basi ni vizuri kama mwalimu wa mtoto ufahamu kwamba hapa mtoto ananyanyaswa, anafanya kitu fulani sio kizuri. Hiyo kuhubiri basi kwa mchungaji, mwanangu bwana anafanya nini? Anapenda sana kuhubiri. Basi nisaidia mimi pesa na kwa naye atamsaidia, anakuwa mhubiri. Na pia jamani, kuna ya tuongea pia kuhusu na nini? Haki ya tuongea sana kuchapa watoto jamani. Mtoto kumchapa mtoto haki yake sio haki yake. Ni haki yake kumchapa. Ndio swali lako.
Soma vyote hivyo sijui kuthaminiwa. Kwa unaposema kwamba kuchapwa ni haki ya mtoto, na kwa kingine ambacho nataka kuongezea, tunaposema haki, maanake haya mambo ambayo anatakiwa kupatiwa mtoto ni endelevu, sio kwa mara moja tu. Sasa je, kama ni endelevu, je, kila siku mtoto anatakiwa achapwe? Umeona? Kwa hiyo kuchapwa sio haki, ila inatokea pale tu anapokuwa amefanya nini?
Ndio.
Amekosea. Kwa kuchapwa sio haki.
Sawa. Sio haki. Mwingine tena hapo jamani. Wewe unachapa au uchapa? Haki yako iko wapi? Kumchapa au kutomchapa? Toka subiri kwanza. Toka kwanza huko. Yaani kaza kweli kumchapa, yaani kaza yani. Amen.
Kwa mimi ninavyoelewa maana ya haki ni kitu anachopewa mtu ili aweze kuishi maisha bora.
Ndio. Sawa.
Ukiangalia hizo pointi zote tulizonazo zinalenga kumfanya mtoto akue katika malezi bora.
Sawa.
Sasa swala la kuchapwa huwa linakuja kama ametoka kwenye mstari ambao anatakiwa kuishi.
Ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinamsaidia mtu akue tu katika mazingira mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukaweka kwenye listi kwamba tumpe chakula bora, tumpe nini, tumpe na kichapo. Maana ni nini? Atakuwa kwa sababu anapotoka shule anafika anapewa chakula.
Ndio.
Anatoka shule anafika unamkagua hivi amerudi salama. Kwa hiyo tena atakuwa kila akifika achapwe aingie ndani. Kwa hiyo hiyo sio haki. Ile inatokea baada ya kuona kitu ambacho sio sahihi, ameenda kinyume.
Ndio. Amina. Basi naomba mwisho. Sawa. Jamani, heshima ya suti, sio basi jamani. Sio yote tumevaa suti, tuheshimiwe, si ndio? Kwa karibu dada. Heshima ya suti jamani. Sio suti mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa upande wangu nasema kumchapa mtoto sio haki yake ya kimsingi, kwa sababu mtoto unapomchapa, tumeona hata kama mtoto anakuwa amezoelea fimbo, ile kosa litakuwa endelevu. Sasa anajua tu nitafanya, mama atanichapa itaisha. Anajua tu nitafanya, mama atanichapa itaisha. Kwa hiyo fimbo sio haki ya mtoto, kwa sababu anaweza kaizolea na akawa sugu zaidi.
Jamani, unajua kila mtu anakuongea kuhusu hilo, sio wewe? Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza nikasema kwamba kumchapa mtoto ni haki yake.
Sauti kidogo, sauti kidogo.
Kumchapa mtoto ni haki yake kwa sababu
Mshapa tena. Haya, twende baba.
ni haki yake kwa sababu yaani tunapozungumzia haki, haki zimegawanyika sehemu kuu mbili, kwamba kuna haki ya kupewa zile stahiki zake, kwamba kujaliwa, kumjali, na kuna haki ya kumchapa, kumuondoa ule ujinga.
Ehe.
Ukisoma ile Methali 22 mstari wa 10 na kumi na ngapi?
Acha bwana. Unajua tu mstari umeshakuja.
Methali 22 mstari wa 15 utaelewa ni jinsi gani ambapo mtoto anatakiwa apewe haki yake.
Ndio.
Na sio kwamba nakuwa ni haki ya kila siku, kwa sababu zile hali zimegawanyika, kwamba leo amefanya kosa na anatakiwa apewe haki yake ya kuchapa ili aweze kuondokana na ujinga.
Kwa sasa mtumishi, kwa mfano sasa ndio sasa mtoto amekosea. Kwamba njoo kaa hapa, kama sema dada jana kula chakula sio wewe? Kaa chukua Biblia tusome Methali. Tusome Methali, tunakuwa naye pia na Biblia pia, sio wewe? Unasoma Biblia kwanza Methali. Utafanya saa 1 2 3, umesikia mstari wako, haya lala chini, kwa mchapo au sawa. Jamani, mimi nataka kitu kimoja. Wangapi ambao walishakuwa mtoto, sio mtoto wao, sio mtoto wako. Mama sio mtoto wewe, sio chapa, sio chapa, sio chapa. Wengi jamani, sio wewe? Hivi baba kaambia hivi leo hautalala nje, sio wewe? Kanisani pia aende kanisani ndio tegemeo kwake, ndio nzuri, imani kwake ndio wapi? Kanisani. Basi sisi tunafikiri kwamba si kanisa basi. Ukiona mtazamo tofauti na watu wa nini ambao sio wapi wa kanisani. Hata kama kasema wenyewe pia wapo wengine ambao hawajui maana ya nani ya mtoto. Ila wewe umepewa jukumu sasa. Nikasema sana jana hivi kwamba sio kwamba kanisa la watu wengi sana. Sio wewe? Lakini mwalimu wa mtoto labda mko wangapi? Wawili. Kwa nini mko wawili? Kwa nini wengine sio walimu wa nini? Nyinyi mmeteuliwa na nani? Na Mungu kufanya hiyo kazi ya nini? Ya watoto. Watoto wako wengi hata 100, hata 40, hata 50, lakini mko wangapi tu? Wengine tatu tukiingia tunaona hivi mwalimu wa mtoto bwana nini? Sasa tunaona lakini kwako ni wewe kwako unafanya kazi ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa mawazo ni kwamba hivi, mimi sikwambii umchape mchape, sikwambii, utajua mwenyewe. Ila kwamba tu hivi nakwambia kwamba wewe ni mtu wa nini? Wa muhimu. Ukiangalia ule mstari, ile story ile kwamba wanafunzi wale Yesu alikuwa na nini jamani? Alikuwa na pale, alikuwa na mkono yake pale, alafu akaja mama, watoto wanataka kufanya nini? Yesu afanya nini? Abariki kwa azuia mama, toka sogea suti yako na kelele sana. Yesu yuko busy, sio? Lakini Yesu akafanya nini? Aliwasikia nini? Wanafunzi wake wakaambia mama afanya nini? Na Yesu akafanya nini? Akawafuata, akamwambiaje? Akawachukua tu akafanya nini? Aliwabariki pia, sio? Sasa wanafunzi wa Yesu sasa hivi kwa mfano tu ni nani ambaye sasa ni wanafunzi wa Yesu? Wale ambao kwa mfano wale ambao walikuwa wanafunza nini? Wale wa mama na watoto wao. Ni wale ambao kanisani sasa hivi wanawapiga mtoto sasa hivi, simama, kaa kule kule. Wapo ni mpaka leo hapo, mpaka leo. Nasema Biblia. Tokeni, hey hey, mpaka leo wapo wapi leo? Kanisa. Lakini ambaye sasa alikuwa na jukumu kama sasa ndio Yesu anaambia wacheni nini watoto waje wapi? Ndio wewe mwalimu wa nini? Wa watoto. Kwa hiyo mwalimu wa mtoto sasa, jaribu kwamba usiwe na mawazo kama nini yale wengine ambao wanafunzi wale. Ndio. Kwa hiyo nakwambia hivi, wewe ukiamua kumchapa mchape, lakini kwa kufundisha kama mwalimu ni wa tamaa, wewe pia ni mfano wa kuigwa na wale wengine. Kwa hiyo jaribu kufanya kwa juhudi zako mwenyewe. Na pia nyewe walimu wa watoto wakati mwingine kama semina hata au siku moja pale pale kanisani fundisha kuhusu nini? Haki za nini? Za mtoto. Wewe sasa kama hata siku moja basi fundisha ni kuhusu nini? Haki za nini? Za mtoto au kuhusu maadili kwa watoto. Una nafasi kubwa kama nani wewe? Kama mwalimu. Si ndio? Kwa mimi siongei sana kwamba mchape usifanye nini? Simchape, lakini Biblia unajua mwenyewe, inakwambia hivi, inakwambia hivi, na pia wewe jua kwamba ni wa thamani. Wewe una kwa mfano kwa nini? Kwa watu wengine.
Mi sijui nisemeje, malezi ya kanisani ninayaona ni ya kufunga bandage.
Mazuri sana yani. Ya mbinguni mbinguni. Ndio.
Yanafunga bendeji, lakini ya huku nyumbani ni wewe unamlea yule mtoto kama mzazi, ndio pale namchapa kwamba usifanye 1, 2, 3, unaona.
The way we tell them in the church is another second home. As a parent, I have to take you do this and this and this.
Lakini kama nyumbani pia namzoesha, oh, njoo mwanangu mzuri, nambusu tu makosa.
I say you home, then you come them, oh, come, beautiful, oh, Jesus, hugging them.
Yesu alibusu, aliwakumbatia, njooni watoto wadogo. Na huko shuleni hata huyo mwalimu wa Sunday school afundishi, nakwambia afundishi.
And they even the teacher in Sunday school, but in school they are not teaching that thing.
Mimi nakupa mfano, tuna mtoto mmoja humu darasani
I told you, there is a small children.
yaani kwenye Sunday school tunahangaika naye toka akiwa mdogo, tunahangaika
There is a small children in the Sunday school. We study a lot.
yaani tunahangaika naye japo hatumchapi, lakini yani we mpaka mwalimu mwenyewe unafika mahali, Roho Mtakatifu nipe uvumilivu.
We are not sticking.
Kuna kuchapa kwa aina mbili. Binti yule amesema hivi, mtoto anakosa kosa kubwa, alafu anasamehewa, alafu kosa dogo tu anachapa.
There is a kind of sticking. A child just wrong mistake and getting forgiveness. A small mistake,
Kwa mawazo yangu mimi binafsi, mtoto akishanikosea sana huwaga anatulia sana, sababu ukiingiza pale kwenye lile kosa kubwa ukamchapa mtoto, unaweza kumchapa mtoto ukapitiliza.
the answer. The child a little bit a big mistake, I put him because when you hit
Lakini kwenye lile kosa dogo unamfundisha kwamba haka sasa ngoja nimchape, kwa sababu hata ile hasira yako inakuwa ya wastani kuliko lile kosa kubwa. Kwa mawazo yangu mimi binafsi.
according to me,
Nirudi kwa kuchapa mtoto.
because
Mtoto memori yake.
you
Cannot just come here and tell you, don't hit children.
Hatuwezi tukaja tu hapa tukamwambia msichape watoto.
What should you do then? Huh?
Kitu gani utafanya tena?
Some people say it's the only way.
Watu wengine wanakuambia hiyo ndio njia tu ya pekee, lakini kuna njia nyingine tofauti.
But there is other ways. I had a girl that was living in an orphanage
Kuna msichana ambaye alikuwa anaishi kwenye kituo cha watoto yatima Arusha.
in Arusha. She was 13 years old and she wanted to become a teacher.
Alikuwa na miaka 13. Alikuwa anahitaji kuwa mwalimu.
She really wanted to. She was very ambitious in school.
Yaani alikuwa anapambana ili afikie hatima yake hiyo.
She was saying many times, I want to be a teacher.
Na alikuwa akisema kila wakati nahitaji kuwa mwalimu.
So then I told her, then you will not hit children, huh?
Lakini nikamwambia hautakiwi kuchapa watoto.
And she said, of course, I have to do that, or else they will not learn.
Akasema ndio, nahitajika niwachape, labda hawatasoma.
So then I told her,
Nikamwambia
what if someone does anything bad
itakuwaje kama yote atafanya kibaya shuleni na ukafikiria unahitajika kuwachapa,
in school and you think you have to hit them? What would they learn most from?
watajifunza nini zaidi?
If you tell them, go and clean the toilets
Kama utawapa adhabu, nenda mkasafishe choo
or get 3 sticks.
au mchape fimbo tatu.
And she said, I would never clean the toilet.
Akasema mimi sitaosha choo, hiyo ni mbaya, niko tayari kuchapwa.
That's really bad. I would rather get the stick. Huh? So, I think it like this.
Nimeona hivi atajifunza mengi
She would learn more if she does something she really don't want
kufanya kitu ambacho hakihitaji dhidi ya kupata fimbo
than to get a stick that takes 10 minutes and then it's gone.
ambayo itachukua ndani ya dakika 10 alafu itakuwa imeisha,
If you don't hit really hard.
kama hutamchapa sana.
What if a child, if you see a child,
Kama vipi kwa mtoto,
what is the most important thing for them to do?
hicho ndio kitu watoto wanapenda kufanya.
What happens if a child is bad?
Je, inakuwaje kwa mtoto ambaye ni mtukutu, amesema kitu kibaya, ukamchukua ukamweka kwenye kiti hichi kama hichi hapa,
They're saying something bad, and you take them and you put them here on this chair, and you say, sit here for 10 minutes.
na ukamwambia akae hapa ndani ya dakika 10,
And they see all their friends playing.
na anaona wenzake wote wanacheza,
They're not allowed to play with their friends for 10 minutes.
haruhusiwi kucheza na marafiki zake ndani ya dakika 10.
You think 10 minutes is an eternity for them?
Unadhani dakika 10 ni chache kwake?
It's an eternity. They will sit like this.
Yaani ni nyingi tena. Atakaa hapo na kuhitaji kufanyaje? Kuondoka.
Please let me play.
Akiomba atamani akacheze.
Please.
Naomba,
I forgive me.
naomba unisamehe.
Samahani.
Samehe.
They want to go and play with their friends.
Wanahitaji kwenda kucheza na wenzao,
But you're taking away things that they like.
lakini unatoa kile kitu ambacho anakipenda.
What would be most efficient? To hit them one time or put them there for 10 minutes?
Je, kipi ni bora zaidi, kumchapa mara moja au kuchukua dakika 10 akae pale?
You will learn more there, huh?
Watajifunza sana pale, si ndio?
Next time you can say, do you want to go there?
Na baadaye anaporudia unaomba, je, unahitaji kwenda kukaa pale kwenye kiti?
Sit on the chair. Do you think they will do the same mistake again?
Unadhani atarudia ile kosa tena?
Huh? What is most efficient?
Ni kitu gani cha muhimu hapo?
You don't have to say it.
Usiseme, ni ya kwako, chukua mwenyewe.
You can try it with your children.
Jaribu. Jaribu na watoto wako.
See what is most efficient.
Chagua kitu ambacho ni kizuri kwako.
Because I've seen mama with a fimbo, and they're running after the children.
Kwa sababu nimeona akina mama wanachukua fimbo, wanawakimbiza watoto, na watoto wanakimbia huko wanacheka, wanawakimbia watoto kwa sababu wanajua wazazi hawawezi kuwakamata.
And the children are laughing. They're just running away because they're much faster than their mother. They don't learn that.
Hawajifunzi kwenye hilo,
But they learn when they're not allowed.
watajifunza pale watakaponyimwa kitu.
You can think yourself, these are children.
Unaweza kufikiria mwenyewe, hawa ni watoto.
Playing is the most important thing in their life.
Kucheza ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yao.
If you have something you love
Kama una kitu ambacho unakipenda na unahitaji kukifanya, kama mchungaji, wanapenda kuhubiri,
and you want to do, as a pastor maybe, they love to preach, say the word, tell them about Jesus.
kuongea maneno ya Yesu.
If a pastor does something bad
Kama pastor atafanya kitu kibaya na utawaambia,
and you tell them, you're never allowed to preach again,
ukamwambia mchungaji hautaruhusiwa kuhubiri tena,
how will you feel, pastor?
eti mchungaji utajisikiaje
If someone forbid you to preach again?
Vibaya sana,
kama mtu atakwambia usihubiri tena?
Huh?
utajisikia vibaya.
Yes. You see, you can compare it with children because they don't have bigger minds than their life.
Unaweza ukalinganisha na watoto kwa sababu hawana mambo makubwa kwenye akili zao katika maisha yao.
You see a 3-year-old and you put two children together,
Ukimwangalia mtoto wa miaka 3 na ukaweka watoto wawili karibu, hawatakuwa wakionana wao labda ni watu tofauti,
they will not play with each other. They will pull the hair from each other.
labda watashikana leo au watakutana
It's not until they're 4 years old.
mpaka watakapofika miaka 4.
Then they see each other as friends.
Wataondoka, wakifika umri wa miaka 4 wataanza kufikiria kama ni marafiki sasa wa kucheza pamoja.
Then they can play together. But before 4 years old,
Lakini kabla ya miaka 4 kuendelea chini,
you will never see two children play together, play with each other.
ni rahisi, si rahisi sana kuona watoto wakiwa wanacheza kwa pamoja.
They have their small life here.
Wanakuwa na maisha ya kuwa madogo hapa, wanakuwa wanaona tu hapa, na zidi wanavyozidi kukua,
They only see this. And the older they get, it gets bigger, their life, everything around them.
wanazidi kukua katika ukubwa katika maisha na kila kitu kuhusiana na wao.
When they are 6, 7 years old,
Wakifika miaka 6 mpaka 7
they only want to play with their children, their friends.
watahitaji tu kucheza na marafiki zao.
Wasn't it like that with you?
Je, ilikuwa hivyo kwako?
Hmm? Amen. It was.
Ilikuwa hivyo katika maisha yako? Fanya yote.
I think sticking is a shortcut.
Nadhani kuchapa ni njia fupi sana.
If you tell someone to sit there for 10 minutes, 5 minutes,
Wakimwambia mtoto kaa dakika 10 au 5,
if they run away, you say, up, then it's 3 more minutes.
atatoka hapa atakimbia, badala ya dakika 5 uliompa unamuongezea zingine 3, atakaa.
But they will learn because you take away the thing that they love, that they want to do.
Lakini atajifunza kwa sababu umeondoa kitu ambacho anakipenda kukifanya.
This is how I do with my children.
Hivi ndivyo ninavyofanya na watoto wangu.
I never hit them.
Mimi siwachapi.
I say, here, sit here.
Nasema hapa, kaa hapa, au unahitaji kukaa hapo, au unahitaji kuacha unachokifanya, na watafanya hivyo.
Or do you want to sit there? Or do you want to stop? And they do it. And if they have something that they love, maybe they have a doll,
Kama wana kitu anakipenda, labda wana mdoli,
then you can take that away. Okay, I take this for 5 minutes.
utachukua yule kwa ndani ya dakika 5.
When you behave,
Kama ukiheshimu vizuri, nitakurudishia.
I give it back. I take one of them and I put them next to me here in front.
Na wachukua pale, nitaweka karibu na mimi hapa mbele,
And he has to stand there in front of the whole class.
na atasimama mbele ya darasa zima, nitafundisha, atasimama tu pale, marafiki zake watakuwa wanamcheka.
And I'm teaching. He's standing there. His friends are laughing at him. And then after 5-10 minutes, I ask him, do you want to go and sit with your friends?
Baada ya dakika 5 mpaka 10 nitamuuliza, unahitaji kwenda kukaa na marafiki zako?
Yes.
Ndio, ataenda.
And then he goes. It works.
Inafanya kazi na nitapenda mjaribu.
And I want you to try it. Remember what it says in the Bible.
Kumbuka ni kitu gani kinasema ni Biblia.
Try everything.
Kumbuka kujaribu kila kitu.
Stand.
Jamani, mpo? Tupo? Inaingia kama ingizi, ndio? Ipo ipo tu yani. Ni wewe utakavyoamua. Ni wewe?
Utakavyoamua. Kila mtu ana mtazamo kwake namna kumsaidia mtoto. Wewe kama unaona kuchapa ni njia pekee, utachapa mpaka lini? Kiukweli mimi nimechapwa. Mimi tumezaliwa wanne. Katika familia ya watoto wanne, watatu wote walipona. Lakini mimi hapa nilikula mkongoto. Lakini mama baadaye alikuja kutambua kwamba fimbo sio sababu pia. Ilifika sehemu mimi nilikuwa nichapa mpaka nikaona sasa kuchapwa ni normal tu. Nitaenda nitaamua kamata meza nitalala, nitakutana nacho nikitoka hapo. Kesho usitoke. Akitoka tu hivi mimi huyo. Lakini baadaye alikuja kupata mbinu moja. Cha kwanza ni kuanza kuongea na mimi. Niamue moyoni fanyaje kubadilika. Na baadaye inawezekana. Na niliona njia ni sahihi. Mpaka wadogo zangu mimi niambia mama msiwachape. Ni kuongea nao waamue moyoni kwanza. Kwa sababu wasipoamua tutawachapa mwisho tutafanyaje? Arusha kuna kesi moja ilishatokea ya mwalimu kumchapa mwanafunzi mpaka akafa. Chukulia umemchapa akafa inakuwaje? Alimchapa kabisa mwanafunzi akafa. Chukulia umemchapa mwanafunzi akafa inakuwaje? Umemchapa mtoto amekuja na matatizo yake, si ndio? Au wewe ni mzazi, umemchapa mtoto, bahati mbaya kimetokea chochote, nani atakulaumu? Utamlaumu nani? Kuna njia tofauti. Mama, mimi naomba nikusaidie. Tuna watoto kweli kanisani ni watukutu kabisa, mpaka mwenyewe unatamani jamani watoto wasio wanakaa kwenye kanisa hili. Yuko mtoto mmoja mfano anaitwa Ezekieli, napenda kumtumia yule mtoto. Ni kanisani tunaposali. Ni Ezekieli. Yule mtoto ni mdogo. Ukiingia tulikuwa tuingie baadaye, ni msumbufu msumbufu kweli hapo. Ukisikia msumbufu Ezekieli, yaani ukifanya hivi ni mwingine, kashafinya mwingine, kashampiga mwingine, kashafanya hivi. Akaja rafiki mmoja anaitwa Benjamin, akatumia mbinu moja. Akasema Ezekieli msimpokee wala msimchape wala msimpige. Maana ukimpiga umeibua figio. Atalia mwanzo mpaka mwisho. Nina hali akapiga ui sana. Sasa akasema kuna mbinu moja ya kumsaidia mtoto. Ni nyepesi, hakuna kumchapa, hakuna kumpokea. Ezekieli mimi nitaonesha. Akaja Jumapili ilikuwa zamu yake kufundisha. Kufundisha akamchukua Ezekieli akamwambia mimi leo nitahubiri na Ezekieli. Ezekieli alisikia furaha kwamba anahubiri na nani? Akamshika mkono Ezekieli, mimi na wewe tutahubiri. Anatembea na Ezekieli, anafundisha wenzake. Ezekieli kanyamaza kimya, ni huko tu. Yaani moyoni hapo anasema leo nafundisha na nani? Anasema kabisa atafundisha, atamuuliza Ezekieli swali. Na Ezekieli atajibu, lakini moyoni anajua Ezekieli leo hao wananielewa leo. Lakini Ezekieli kumbe sio anafundisha, ni amefanyaje? Amenyamazishwa. Jumapili inayofuata ilikuwa ni zamu yangu kufundisha, nikasema nitatumia mbinu, nikamshikilia Ezekieli. Kwanza naomba Ezekieli atufungulie kwa maombi. Ezekieli akasimama akafungua kwa maombi. Maneno machache tu akamtosha akamaliza. Tunafundisha, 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 tunazunguka huku na kule. Tunafundisha huku na kule. Tena Ezekieli anakuwa mlinzi, mwalimu fulani anasumbua. Ndio, usisumbue, ananyamaza. Tunaendelea kufundisha. Dakika mwisho namuuliza Ezekieli, ambaye tulifundisha nini leo? Ezekieli anasimama anawaambia wenzake. Siku ya siku Ezekieli unamwacha anakaa chini, ananyamaza. Unaingia baadaye, ninaomba tufungulie ibada. Ezekieli anaonyesha nini? Jumapili tujifunza nini? Wa kwanza kabisa ni nani? Hasumbui. Tulitumia mbinu mbadala, sio kumchapa, kumweka karibu. Yaani unatumia unabuni tu mbinu ambayo unaweza kumsaidia mtoto. Hii njia ambayo tumeomba na Morgan, mimi nilisikia tu. Nikasema siku moja nitaifanyia kazi. Niliumia mwishoni kwa sababu niliona imefanya kazi. Nilisikia kulia kwa sababu mtoto nilimweka pale, dakika ya mwisho alilia. Alitokwa machozi kabisa. Namuuliza, je, ni sahihi? Analia machozi, mwalimu ni sahihi. Kwa sababu gani? Alijutia kitu alichokifanya. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi. Kuna mbinu kama tulivyosema, jamani, sisi tunashauri, utajua mwenyewe. Bebe si bebe. Sisi tunashauri kuchapa sio njia kuu. Kuchapa ni hatua ya mwisho kabisa, mtu umeshindwa kabisa, tunaona kama vile umeona kimbilio lako ni kuchapa.
Hapo sawa.
Yaani umekimbilia kabisa, unaona hapa ninakimbilia kwenye kuchapa, lakini mbali ya kuchapa kuna namna nyingi. Yesu anajua kila kitu. Aha, Yesu anajua kila kitu. Yesu, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Yesu anasema kwamba Biblia inasema kwamba Yesu anajua kila kitu.
Ni kweli nafahamu kila kitu.
Biblia inasema, nami nikaambia watoto zangu kwamba wewe unajua majina ya watoto hapa wote.
Wote nafahamu wote hapa. Kabisa, kila kula samaki.
Unajua hivi anapenda kula samaki.
Nafahamu wote wote.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Tuoneshe namna gani Yesu anajua kila kitu.
Sawa.
Mimi nitachagua marafiki kadhaa.
Sawa.
Nitawaita hapa mbele. Kwa sababu wewe umesema unawajua majina, basi mimi nitaandika majina yao, maana mimi siwajui majina.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa utafahamu wote.
Alafu nitarudi kule nyuma.
Sawa.
Alafu nikikaa nitamgusa mmoja wa mwisho.
Ndio.
Nitataja majina ile mmoja nitamgusa, utaniambia ni nani.
Ndio. Hamna shida kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi naomba uende kule.
Sawa.
Kule ambapo huoni chochote.
Sawa.
Sasa mimi naomba nichague marafiki wachache tu ambao tutaonesha namna gani Yesu anajua kila kitu. Samahani mtumishi, nakuomba hapa. Watano mimi sijui majina yao.
Sawa.
Nahitaji niandike majina yao ili niweze kujua ni kina nani.
Ndio. Sawa.
Kaka, naomba tuambie unaitwa nani?
Naitwa Dastan.
Anaitwa Dastan.
Ndio.
Dada hapa Irene. Yesu, hapa mimi na rafiki zangu watano na majina yao ni Dastan, Shamila, Tito, Shannon na Irene.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Katika hao marafiki zangu mimi nitawaita majina, na nikiwaita majina kuna mmoja wa mwisho nitamgusa.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Nitaomba uniambie ni nani nimemgusa.
Hamna shida.
Yesu we, hapa nina Dastan.
Ndio. Ndio.
Yesu, hapa nina Shamila.
Ndio. Ndio.
Yesu, hapa nina Tito.
Ndio. Ndio.
Yesu, hapa nina Shannon.
Ndio. Ndio.
Yesu, hapa nina Irene.
Ndio. Ndio.
Yesu, je, niko na rafiki yangu nani?
Ndio. Dastan.
Anaona? Anaona? Anaona kule chochote? Ha, naomba nipale hapo. Naomba turudie Yesu.
Sawa, hamna shida.
Jamani, haoni chochote. Asiseme. Na kama kuna mtu haamini mpeleke pale akaangalie au amzuie zaidi. Huamini?
Aje pale, aje kabla yake.
Huamini hata kidogo. Naomba kaka njoo na mama njoo. Naomba ili niwaamini.
Upo na Tito.
Nani bado haamini kwamba haoni? Jamani huko. Yesu, hapa nina Irene.
Ndio. Sawa.
Yesu, hapa nina Shannon.
Ndio. Sawa.
Yesu, hapa nina Tito.
Ndio. Sawa.
Yesu, hapa nina Dastan.
Ndio. Sawa.
Yesu, hapa nina Shamila.
Ndio. Ndio.
Yesu, nina rafiki mmoja nimemrudisha akakae, ni nani?
Sharon.
Jamani, tumpigie makofi. Ni namna tu ya kubuni ambayo unaweza ukakaa na watoto wakafurahia. Mfumba mtu hapa, maana kama fumbo. Ni fumbo limefumbwa sehemu gani? Nani anaweza kabuni haraka haraka tumetumia fumbo gani? Sababu ni sisi tumebuni tu. Karibu sana.
Tumefumba kwenye namna tulivyopangana kwamba yani nitakapotaja wa kwanza nitamtaja yule wa kwanza, au labda wa pili nitamtaja wa katikati, kwa hiyo yeye atajua.
Hapana, hapo ni kwa sababu tumekaa hapa, ningewachanganya kabisa, ningewa na watoto na wachanganya kabisa hata wataelewa chochote. Fumbo aliko hapo. Karibu mama.
Mimi nahisi fumbo liko kwenye sauti. Alikariri sauti zao, alikariri sauti ya kila mmoja.
Sauti yangu ikoje? Eh? Hapana, huwezi.
Liko pale mlipanga kwamba nitakayemtaja huyu huyu, nitakayemtaja wa mwisho ndio nitamtaja.
Sawa, mimi naomba niwasaidie. Ni namna ya kufikiri tu. Ni namna ya kufikiri tu. Ukitaka jibu la hili limekaa fumbo, nitakupa siku moja. Wewe itafute tu kwa muda prime. Amina.
Mafunzo haya ambayo yanatolewa na watumishi wa Mungu mahali hapa. Mtumishi wa Mungu, askofu wetu, mama yetu, akaona ni vyema aje atoe neno la shukrani kwa ajili ya wanafunzi wote ambao wamehudhuria darasa hili na kutoa neno la kuwatia moyo, lakini pia kuwashukuru sana timu ya New Life Outreach ambao wamekuja kuweza kutusaidia katika masomo haya.
Kwa hiyo atakuwa na muda mfupi sana wa kuweza kuwashukuru, na baada ya hapo basi tutamruhusu mama ataendelea na ratiba zingine shukrani. Si ndio jamani? Amina. Basi brother, pokea popote ulipo na kuomba. Oh, kumbe huko huko. Asante sana. Asante. Huyo atatambulishwa mbele. Basi nimkaribishe brother Pokea, atatambulisha timu waliokuwa pamoja, na baada ya hapo tutamkaribisha mama atupe neno la shukrani kwa ajili ya mafunzo haya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Simama katwende. Ruka.
We hope to come back
Tunatazamia kurudi tena kama mtahitaji tukija.
if you want. Okay, I already said my name.
Kisikia kikumbo, si ndio? Ni mzee wa fujo tu yeye. Kwa hiyo tuko naye, tunaambatana naye kwenye huduma yetu. Kwa ndo anatuchukua video. Kwa hiyo ukimuona usiseme mtu ni wapi, wala sio serikali hiyo. Ni raia kama sisi. Tunashukuru sana jamani mchungaji kwa kutukaribisha, maaskofu tunashukuru kwa kutupokea, kwa sababu pasipo mchungaji labda nimepishana na maaskofu. Kwa mara ya kwanza ndo namuona askofu sasa. Nikiambia askofu sasa ndo najua ni mtu gani. Kwa hiyo nafurahi pia nimekutana na askofu. Ubarikiwe sana mama yangu.
Amina. Makofi mengi sana kwa walimu wetu. Mama huyo, mama huyo, amependeza, amlisawi. Asante sana.
Ambayo umeipata mahali hapa, ule ufunuo wa neno la Mungu ambalo limeachiliwa mahali hapa, nenda ukapanuke, nenda ukatiishe, nenda ukastawi, nenda ukaongezeke, nenda ukazalishe, nenda ukazae walimu kama ulivyozaliwa wewe leo. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatujali. Na neno la shukrani linatoka kwenye kitabu cha Zaburi 92 mstari wa kwanza. Zaburi 92 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema ni neno jema kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni neno jema. Kumshukuru Mungu ni mapenzi ya Mungu. Ndani ya shukurani kuna ongezeko. Unapomshukuru Mungu kwa kile alichokufanyia, ndani ya hiyo shukurani kuna jambo litaongezeka, kuna kitu kitatokea, kuna mambo yatazaliwa, kuna majibu yatatokea, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu wa shukurani. Nami kwa niaba ya jimbo la Dodoma ninasimama mbele yako kumshukuru Mungu kwa ajili ya mafunzo ambayo yamefanyika mahali hapa. Ni jambo jema, mtumishi wa Bwana, umelinyanyua kanisa kwa kiwango, umeliinua kanisa kwa kiwango, umelitambulisha kanisa kwa kiwango, kuitisha mafunzo ya walimu wa watoto wadogo. Mahali pengine walimu wa watoto wadogo wamedharaulika, hawathaminiwi. Lakini nimemsikia mwalimu kwa kipande kidogo nilichokuwa nimeingia mahali hapa, akasema wewe ni mtu wa thamani, umethaminiwa na Mungu. Kwa sababu hiyo usifanane na wale wanafunzi waliowafukuzia watoto wakawafukuzia mbali, lakini Yesu akawakumbatia. Simama kwenye nafasi ya Yesu kwa ajili ya kuwakumbatia watoto wanapofukuzwa, wanapotolewa, wanapokosa kuthaminiwa. Wewe simama katika nafasi ya Yesu, wakumbatie watoto wadogo, kwa sababu hilo ndilo kanisa la Kristo. Mungu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyeziumba mbingu na nchi na vyote viujazavyo ulimwengu, ni kazi ya mikono yake. Awabarikini nyinyi nyote, na mnapotoka hapa nenda na neno la kuongezeka.
Mungu awabariki viongozi wetu. Isiwe mwisho kuja mahali hapa, ni mlango tayari umekwisha kufunguliwa. Wekeni program zenu, wekeni mambo yenu vizuri. Ninaamini kusanyiko linalofuata yawezekana tukafanyia nje. Haleluya, haleluya. Kusanyiko la pili hatutafanyia ndani, tutatoka nje. Maana nimesemaje? Mwende mkafanyaje? Mkafanyaje? Sasa mko wangapi? Around 90. Double. Itakuja ngapi? Double. Double. Mungu wetu ni wa utukufu. Hata utukufu Mungu wetu ni wa ongezeko. Asanteni, ninaomba nimshukuru Mungu. Haleluya. Jemedari mwaminifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye Mungu wa miungu, mfalme juu ya falme, Mungu mwenye enzi, peke yako uliyejulikana, umetukuka duniani na mbinguni. Uweza wako na nguvu zako vimethibitika. Asante kwa ajili ya kusanyiko la walimu wa watoto wadogo ambaye Bwana umewaleta mahali hapa. Mfalme wa amani, umeachilia hekima yako juu yao, umeachilia maarifa yako ndani mwao, umewajuza, umewatetea, umewapigania, umewafundisha, umewafinyanga, umeweka hali ya kujitambua, hali ya kujielewa, hali ya kujifahamu, hali ya kujithamini, na sasa wako tayari kuingia shambani mwako kwa ajili ya kupanda mbegu njema ambayo tayari imepandwa ndani ya mioyo yao. Kila mmoja anapotoka mahali hapa atakwenda kuipanda hiyo mbegu, na baada ya kupanda hiyo mbegu itaota, na baada ya kuota hiyo mbegu haitakuwa mbegu moja, zitakuwa mbegu nyingi, maana ndani mwake kutakuwa na ongezeko, ndani mwake kutakuwa na kujaa, ndani mwake kutakuwa na uwezesho. Baba, asante kwa sababu utayafanya mambo yote haya kwa ajili ya jina lako. Wabariki walimu ambayo wametoa muda wao kuja mahali hapa, pamoja na kuwa ndani mwao waliona kama sintofahamu ya kwamba jambo hili litawezekana, lakini limewezekana kwa sababu lilianza na wewe, nawe Mungu umeonekana ukiwa waende kusini, waende mashariki, waende magharibi, wakiachilia mbegu.
Baraka za Mungu katika utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilitamani niliseme hilo ili litakapoenda kutembea huko liwe tayari limepita na askofu wetu amesha lisikia kwamba limetangazwa, ili hata mchungaji wako atakapouliza basi askofu atagonga muhuri hapo kwamba ni kweli walitangaziwa hilo jambo, kwa hiyo liende likatekelezwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuhakikisha ya kwamba tunawafikia watu walio wengi zaidi, na ndio kazi ya mlezi kuhakikisha kwamba analea watu wa kuweza kufanya kazi wakati yeye akiwa akielekeza namna gani ya kufanya. Kwa hiyo nikushukuru sana askofu, leo hii tutawagawia hizi fomu, wataenda nazo, wataenda kuweka kwenye madaftari na taarifa zitafika ofisini kwako kwa ajili ya kuweza kufanya mambo makubwa zaidi ambayo Mungu atakuwa ameandaa kwetu. Niwashukuru.
Kujua tabia za watoto, kwa nini huyu yuko hivi na huyu yuko vile na asaidiweje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri ndio hilo tu lilikuwa ni ombi langu.
Sawa. Makofi kwa jamani. Kwamba wakati mwingine labda sisi kama walimu tunajisahau au wazazi wajisahau, wanamchapa mtoto au anapokea mtoto, kumbe wewe hujui nini mtoto huyu sasa hivi miaka yake hii hapa anapenda kufanya vitu fulani. Sawa eh? Na kwa unashangaa unafundisha darasani mtoto miaka 2 unafundisha masomo ya dakika 20. Kumbe wakati kufundisha hizo kwa dakika ngapi yeye? Dakika 20. Si ndio jamani? Kwa hiyo tuanzie kuanzia sifuri pale au siku ya kwanza hadi miaka 3. Naenda sitoi yote, sina hivyo kwa sababu ya nini? Ya muda. Sawa, yako mengi sana yani. Ila miaka hiyo sifuri, siku moja, siku moja hadi miaka 3 pale wao ni wadadisi sana kwanza. Hao wadogo hawa kutoka ni wadadisi pia. Pia upenda kuitikia kila saa. Unaambia kitu fulani.
Wewe sio hivi na hivi njoo hapa. Sio ushasikia hapo? Wewe unisikii? Ushasikia jamani hawe? Mtu akampiga nini? Kofi kwamba mbona unisikii, kumbe yeye ndio nini jamani? Ndio miaka yake, sawa? Na pia upenda kujifunza na pia upenda kujaribu kila nini? Kila kitu. Unaweza kushangaa mtoto mdogo anakula nini? Hata mchanga, yake nini yeye? Chakula. Unaweza kukuta ameshika hata mdudu. Unasema mbona anashikia nini huyu? Kwa nini unamchapa? Na kama ushikie hapo. Kumbe ndio nini jamani? Saikolojia ni kwamba yani ndio umri wake pale. Mjue kwa mtoto mdogo anachukua hata nini? Tablet anakula. Ushakuona? Kuta betri hapo, tablet hapo, anachukua anafanya nini? Anakula. Kumbe ni umri wake. Wanauliza kila kitu. Kwamba hapa nini? Si ndio? Yaani maswali mengi mengi. Na pia wakati mwingine wanaogopa. Si ndio? Wanakuwa na nini pia? Wanakuwa na hofu pia. Wanaogopa ogopa wakati mwingine. Na pia wana uwezo mdogo kukaa kusikiliza na akaa sehemu moja kutulia. Uwezo wao ni mdogo sana pia. Anza akaa kidogo tu hivi. Kwa mfano huyu hadi miaka 3 pale, anaweza kukaa dakika hadi dakika 5 kuanzia miaka hapo, yaani dakika hapo hadi miaka hiyo 0 hadi miaka 3, anaweza kaa akatulia kabisa. Yaani kizidi sana, mkuheshimu sana, dakika ngapi? 5 4 pale, au 3 4, yaani kwanza dakika 2, dakika 3 4 hadi akifika hadi ngapi? Hadi 5. Yaani amekaa amefanya nini? Hakusikiza tu hivyo, unaongea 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 kusikiliza. Baada ya hapo, unasikia anafanya nini? Anaanza kufanya nini? Anaanza yuko busy na mambo yake. Kwa basi kama mtoto yule mdogo yule, basi usiongee kwa muda mrefu, yeye kitu kimoja unaongea peke yake kwa muda mrefu sana, mtashindwa kufanya nini? Kuelewana. Kwa hiyo utakuwa kwamba mtoto mdogo yako dakika 2 kwake 3 pale zinafanya nini? Zinatosha. Fanya kitu tena kingine tena, atakaa tena hapo tena baada ya dakika 2 hizi tena hama fanya kitu tena kingine, sio kitu kimoja tu umekaa mwanzo mwisho hapo hapo. Basi atafanya nini? Atakuhama. Sasa jamani, hapo hapo 0 hapo hadi miaka mingapi? 3. Tena hapo 4 hadi 6. 4 hadi 6 wanaamini wao ubunifu. Yaani ubunifu wao, wanaamini ubunifu wa kiwango cha juu sana. Wanaweza kubuni vitu, wanaamini kwamba wani wao kwa kitu fulani hivi, yani kwake ndio nini yani ni sahihi. Anajua kwamba mimi naweza kubuni kitu fulani hivi. Akwambia nimetengeneza nini? Gari yangu hii hapa, si ndivyo? Anajua gari yake hiyo, yani gari ni nini yani? Ni nzuri sana. Sasa zamani tulikuwa wadogo, tunataka pikipiki zile na nini, chukua betri, na pikipiki yako kidogo, tujenge kidogo vizuri hapa au makopo makopo, tunataka makopo, yani wanaamini kwamba ubunifu wao wenyewe uko nini, uko juu sana. Wanakuwa wanaongea sana pia, wanaongea sana. Sasa mtu akiwa anaongea sana, unaweza kufanya kumpiga kofi, kumbe ndio hujui kwamba huyu ni miaka yake. Mbona anaongea? Mimi naongea naongea. Kumbe ndio nini jamani? Ndio miaka yake. Na pia unaweza mzoea mtu yoyote. Unaweza kufika kwa rafiki ya nani? Kaenda kwao pale, wewe nani? Si ndio? Ushasikia wewe? Yaani anaweza kumzoea mtu muda wote, pia kumzoea tu mtu akawa naye karibu, rafiki yake pia. Hata wengine pia wako hapa, umeona pia wengine wako ndani wadogo wadogo wale. Unaweza kumuita akafanya akaja wapi? Akufuata hapo ni ndio miaka. Lakini mtoto mdogo sasa akaangalia hivi akafanya nini? Akalia, akataka kufanya nini? Kumfuata. Na pia unaweza kukaa kwa utulivu dakika 5, dakika 10. 5 hadi dakika ngapi? Hadi 10 pale. Mnakaa naye kuongea kitu kimoja, kusikiliza mwanzo hadi mwisho bila kufanya jambo lolote lile, dakika 5 hadi ngapi? Hadi 10. Kuanzia hapo hadi dakika 5 pale hadi dakika 10. Baada hapo huyo anafanya nini? Anahama tena, anamisha akili yake sehemu. Utakosa kushamwona hivi kidogo hivi dakika 6 hizi, dakika 5 hizi, 6, basi badilisha nini? Kitu kingine tena cha tofauti na nini? Na kile ambacho ulikuwa nacho pia. Pia anashirikiana na wengine pia, wanapenda kushirikiana na watoto wenzao, kuita sasa njoo tucheze, si ndio? Wanakaa nafanya nini? Wanacheza wao wenyewe. Na pia wanahitaji kupendwa pia. Sawa eh? Wanahitaji kufanya nini pia? Kupendwa pia. Na wao pia huuliza maswali pia. Yaani ziko nyingi sana, lakini kwa sababu ya nini ya muda, lakini na wao pia huuliza maswali mengi mengi pia, wanapenda kufanya maswali sasa, unaitwa nani? Unatoka wapi? Baba yuko wapi? Watoto wako? Si ndio? Ushasikia mtoto kama vile yule. Ndio miaka yao hapo. Twende miaka 7 hadi 8. Wana uwezo mkubwa wa kusoma kitu. Wanapenda kujua vitu mbalimbali. Wana uwezo mkubwa wa kusoma kitu.
Wanapenda kujua vitu mbalimbali. Kwa mfano mtoto hapa, jina lako nani? Helen. Jamani Helen. Helen, unapenda kufanya nini? Unapenda kusoma nini Biblia? Unasoma Biblia eh? Wewe unasoma Biblia jamani, si ndio? Hebu tuimbie Biblia kidogo, tuimbie Biblia kidogo, tuimbie kidogo tu.
Mwanzo Kutoka Hesabu, Kumbukumbu, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli, Samueli, Wafalme, Wafalme, Nyakati, Nyakati, Ezra, Nehemia, Mambo ya Kale, Danieli, Esteri, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zefania, Malaki.
Makofi kwake jamani. Miaka 7. Ndio hao umri wao pale, si ndio? Anafanya nini jamani? Ana uwezo kubwa pesa kufanya kitu fulani hivi akifanya bila nini? Bila wasiwasi pia. Na pia anapenda kufanya mambo mengi ya kujiridhisha. Pia wadadisi, wavumbuzi pia, kama vile mtoto hapa yuko vizuri sana jamani, sawa eh? Haya, kwanza kukaa dakika 7 hadi 15. Dakika 7 hadi ngapi? Kuanzia hapo 1 hadi 6 7 6 7 8 9 mwisho ngapi? 15. Kwa hiyo makini, baada ya hapo unafanya nini? Unabadilisha kitu kingine. Ngapi jamani? Tunakuwa na uhusiano mkubwa na familia, anakuwa anapenda pia kukuwa na labda na baba yake pia na mama yake labda, si ndio? Kuwa na dogo zake, anapenda kuwa na nini pia, anapenda dogo zake pia. Anakuwa na uhusiano mkubwa na nini na familia pia. Pia hawapendi kuonewa. Na hawapendi kuonewa. Lakini pia anapenda kupigana pia. Si ndio jamani? Wale dakika fulani wale wale wanataka kuona kwa mfano muona nani yeye? Akapigana ashaangalia movie zile. Zumbia. Hey, kama nani? Sasa nani yule sasa ni Spider. Si Spider-Man sijui. Sasa Spider-Man si nani? Unajua wenyewe huko. Sawa eh? Hawapendi kuonewa jamani. Si ndio? Napenda kufanya, napenda kupigana pigana pia. Na pia wanaamini rafiki wao ni wa kweli daima. Yaani wanaona kama rafiki zao fulani hivi, hadi nguo, wanashona hadi nguo nini? Mama nishone nguo kama nani? Kama ya fulani. Ni huo umri wa miaka 9 hadi ngapi jamani? Pia upendo majukumu. Unaweza kufanya nyumbani pale au akwambia mama mimi nataka nioshe vyombo leo. Si wewe? Wanapenda majukumu pia hao, au miaka 9 hadi 12 pia. Na pia hawapendi kufokewa. Kimfokea tunafanya nini? Anaanza kulia huko. Na pia anajisikia nini? Anajisikia vibaya, hapendi kufokewa huyo. Na pia wanaweza kuwa na dharau pia, wanaweza kudharau pia. Unaweza kuona anafanya nini? Akakudharau tu labda kwamba wewe unafanya vibaya sasa, akudharau. Na hapo sasa usimpige makofi. Jua kwamba yeye ndio nini yani? Kwa msaidie jamani, sawa eh? Na pia napenda kuwa na watu kuonekana kama mtu fulani, uvaaji au kutembea au nywele. Sawa jamani, napenda avae kama wengine, mtu avaa kama Diamond wengine sasa hivi. Ndio anataka nywele si kama nani? Anapenda kunyoa si kama nani sisi huko. Lakini sasa ni vizuri kama sasa viongozi sisi, basi ni vizuri basi ukawafundisha wawe mfano kwenye Biblia kina Samueli, kina nani wale kwenye Biblia, tabia zao. Sasa ndio tuko hapo ngapi pia kwa leo 12. Sawa eh? Kwa wale kuna wanakudharau, basi tafuta namna kujua kwamba hawa ni miaka yao hii hapa hivi, kwa nao makini, wasaidie, wewe ndio mwalimu wao. Wazazi hawajui leo kwamba mtoto miaka mingapi, mzazi hajui, mzazi ashajifungua mtoto wake. Mtoto wangu. Si ndio? Yeye hajui kwamba mtoto wake huyu ana tabia. Asema mtoto wangu, yaani siku hizi, anadharau sana siku hizi. Naona kumbe ndio nini jamani? Ndio tabia zao. Jamani, tuko sawa eh? Haya, tuendelee evaluation. Kuna swali pia hapo? Olivia Grayson.
Wanafunzi wenzangu tuliokuwa tunajifunza, tunasema asante sana kwa kutufundisha, kwa kutujia. Mungu awabariki sana, na tunaahidi kile mlichotufundisha tutakifanyia kazi. Pia katufikisheni sana salamu kwa wake zenu mlioacha Arusha. Pia mkatutie pia salamu kwa Dr. Elion, mwambie asante sana. Pia sisi kama darasa la mahali hapa tumeandaa zawadi kwa wiki ijayo tutawatumia zawadi zenu ili ikawe kumbukumbu katika maisha yenu kwa kile mlichofanya kwetu. Pia mimi sitaenda kuahirisha, nitaomba nimuinue mchungaji wetu kiongozi wa mahali hapa, Mchungaji Anosisi Jonas, karibu mbele kwa ajili ya kutuahirishia ibada yetu hii. Baba huyo.
Sasa Mungu awabariki sana. Yaani mmevumilia kulala chini, pole sana. Kila kitu ambacho mmevumilia Bwana Yesu atalipa. Kila hatua yenu Mungu amehesabu. Hamjapoteza muda bure. Mungu ameingiza kwenye utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Usipozimia roho, Mungu ameandaa malipo yenu kwa kazi njema mliyoifanya. Mtumishi wa Mungu tunawashukuru sana. Mungu awabariki kwa kazi mlioifanya kulifungua macho kanisa. Mungu awabariki sana kwa kuacha majukumu yenu makubwa mkaja mahali hapa ili mpate kutushirikisha kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mioyo yenu. Mungu awabariki sana. Karibu tena, karibu sana. Tutafurahi tena kuwaona. Muendelee kutuombea. Mungu awasaidie kutukumbuka, maana mnaweza mkaondoka mkatufuta kabisa. Tunaomba msitufute katika mawazo yenu, mtukumbuke kuliombea kanisa. Tunahitaji msaada wenu wa maombi yenu. Kuliko vyote tunahitaji maombi ili Mungu apate kuliinua kanisa kwa uwepo wa Roho wake Mtakatifu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, kila mmoja unajua alikotoka nyumbani kwake, ulimsafirisha ukamfikisha mahali hapa salama, na sasa muda waliokuja hapa umekwisha kukaa mahali hapa, nataka kurudi nyumbani. Waliacha watoto, waliacha wazazi, waliacha vitu vingi Mungu nyumbani kwao, wakavikuta viko salama. Walinde wapendwa wetu wanaorejea kwenda huko Arusha, jinsi ulivyowabeba na kuwafikisha mahali hapa, si katika mawazo yao, bali katika uwepo wako.
Rafiki yangu Yesu, najisikia vizuri. Shubiri wapa, shubiri du. Ananijali, anashangaa nivyo. Shubiri wapa, shubiri du. Na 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 na. Najua kwamba aniwaza. Na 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 na. Yesu yu karibu nami. Rafiki yangu Yesu, najisikia vizuri. Shubiri wapa, shubiri du.